بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والسماء ذات البروج.
Na hapa kwa mbingu yenye buruji.
واليوم الموعود.
Na kwa siku iliyoahidiwa.
وشاهد ومشهود.
Na kwa shahidi na kinachoshuhudiwa.
قتل أصحاب الأخدود.
Wameangamizwa watu wa mahandaki.
النار ذات الوقود.
Yenye moto wenye kuni nyingi.
إذ هم عليها قعود.
Walipokuwa wamekaa hapo,
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
na wao ni mashahidi wa yale waliokuwa wakiwafanyia waumini.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Nao hawakuona baya lolote kwao ila kuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu mwenye nguvu msifiwa,
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
ambaye ana ufalme wa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Hakika waliowafitini waumini wanaume na waumini wanawake kisha hawakutubu, basi watapata adhabu ya Jahannam na watapata adhabu ya kuungua.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Hakika walioamini na wakatenda mema watapata bustani zenye mito ipitayo kati yake, huko ndiko kufuzu kukubwa.
إن بطش ربك لشديد.
Hakika kutesa kwa Mola wako mlezi ni kukali.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Yeye ndiye anayeanzisha na ndiye anayerejeza tena.
وهو الغفور الودود.
Naye ni mwenye kusamehe, mwenye mapenzi.
ذو العرش المجيد.
Mwenye kiti cha enzi mtukufu.
فعال لما يريد.
Atendaye ayatakayo.
هل أتاك حديث الجنود؟
Je, zimekuwasilia habari za majeshi
فرعون وثمود.
ya Firauni na Thamudi?
بل الذين كفروا في تكذيب.
Lakini waliokufuru wamo katika kukadhibisha.
والله من ورائهم محيط.
Na Mwenyezi Mungu nyuma yao amewazunguka.
بل هو قرآن مجيد.
Bali hii ni Qur'ani tukufu
في لوح محفوظ.
katika ubao uliohifadhiwa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratul-Buruuj imeteremka Makka. Sura hii ni ya maliwaza na kuwapa mawaidha waumini na kuwatisha na kuwaonya wenye inadi. Imeanzia kwa kiapo chake Mwenyezi Mungu mtukufu kwa madhahiri yanayoonekana ya uweza wake ya kwamba wapinzani wanaowaudhi waumini watafukuzwa kwenye uwanja wa rehma kama walivyofukuzwa waliokwenda mwendo wao katika mataifa yaliyotangulia. Na sura ikaingia kusimulia kisa cha hao majabar walivyowatendea waumini na ikafuatiza kwa kuwapa ahadi waumini na kuwahofisha majeuri, na kwamba haki katika kila zama hupingwa na wapinzani, na kwamba Quran ambayo ndiyo mwega wa haki na wangalikadhibisha watu fulani, lakini hiyo iko mbali kabisa na shaka, kwa sababu hakika hiyo iko katika Lauhul Mahfudh, ubao uliohifadhiwa ulioko kwa Mwenyezi Mungu.
Naapa kwa mbingu yenye buruji au manazil, njia au vituo ambavyo nyota hupitia katika nyendo zake. Buruji au manazil ndiyo huu mkusanyiko wa nyota unaoonekana kwa sura ya namna mbalimbali mbinguni. Hizo buruji zimegawika sehemu 12 ambazo ardhi inazipitia inapolizunguka jua. Na kwa siku iliyoahidiwa kuwa ndiyo siku ya hisabu na malipo, na kwa viumbe watahudhuria siku hiyo wakaona vitisho na ajabu zitakazokuwepo. Hakika Mwenyezi Mungu amewalaani watu waliochimba handaki katika ardhi, wakawasha moto kuwatumbukiza ndani yake waumini ili kuwatesa. Na wao wamekaa ukingoni mwake wakishuhudia mateso wanayopata waumini. Na wao wapo hapo wamehudhuria kwenye mateso wanayowatendea waumini. Na hapana lilichukia kwa hao waumini ila ni kuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, ambaye adhabu yake huogopwa, msifiwa anayetarajiwa thawabu zake, ambaye peke yake ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi, anashuhudia yote wayatendayo waumini na makafiri na atawalipa kwayo. Hakika waliwatia matatani waumini wanaume na waumini wanawake kwa maudhi na kuwaadhibu kwa moto, kisha wasitubu na kurejea nyuma, watapata akhera adhabu ya jahannamu kwa ukafiri wao, na watapata adhabu ya kuunguzwa kwa kule kuunguza moto waumini. Hakika hao waliokusanya kwenye imani ya Mwenyezi Mungu vitendo vyema, watapata mabustani yapitayo mito kati yake. Neema hiyo waliolipwa ni kufuzu kukubwa. Hakika mshiko wa Mola wako mlezi kuwashika majabari umefika ukomo kwa ukali wake. Ni yeye peke yake ndiye mwenye kuanza kuumba na kisha ni yeye anayerejeza tena. Na yeye ni mwingi wa msamaha kwa mwenye kutubu na akarejea, na mwingi wa mapenzi kwa mwenye kumpenda na akamtii. Yeye ndiye mwenye kiti cha enzi na mwenye kukimiliki na mkuu wa dhati yake na sifa zake. Ni mtendaji kwa alitakalo na haendi kinyume na uweza wake yeyote anayetaka. Je, imekujia ewe Muhammad hadithi ya kile kikundi kilichoasi katika mataifa yaliyokwisha pita, kaumu ya Firauni na Thamudi na yaliyowashukia katika malipo ya kushikilia kwa upotovu? Bali hao makafiri katika kaumu yako ni shadidi zaidi katika kukadhibisha kuliko hawa walivyokadhibisha mitume wao. Na Mwenyezi Mungu anawaweza hao na anawajua vilivyo. Bali hii uliowaletea ni Qurani tukufu, inadhihirisha hoja za ukweli wako. Imo katika ubao uliohifadhiwa, hapana uwezo unaoweza kuipotoa au.